Haya, swala zima la teknolojia tunafahamu, labda kama kuna mtu afahamu, tutaelezana teknolojia hasa ni nini.
Ndio.
Tunafahamu teknolojia jamani, ni mbinu ama ni njia mbalimbali, vifaa mbalimbali, mashine mbalimbali ambazo zinatumika katika kurahisisha mambo yetu, katika kurahisisha mambo mbalimbali, iwe mawasiliano, iwe usafiri na vitu kama hivyo. Si tunafahamu jamani, simu tunazotumia.
Ndio.
Teknolojia hii
Na sasa hivi unaambiwa dunia imekuwa ndogo. Haijakuwa ndogo kwa maana ya ukubwa, hapana, lakini vitu vingi ambavyo vinaendelea kufanyika katika miles ama niseme katika watu wa mbali huko ni teknolojia, ni simu.
iko hapo.
Hata ndege siku hizi mtu masaa machache tu kashafika sehemu fulani.
Ndio.
Hiyo ni nini?
Kwanza mi
Teknolojia.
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 nijifundisha kuendesha basikeli kwenye kompyuta, kwenye game.
Ai, we Masai, achana na sisi, huo ni uongo kabisa, hamna mtu ambaye atakuamini hapa, si ndio jamani?
Ndio.
Sasa tunakubaliana kwamba bila teknolojia maisha yetu yangekuwa magumu?
Hapana, kwa sababu zamani ambao babu zetu wameishi huko, teknolojia ilikuwa sio sana, lakini waliweza kuishi.
Hapana nini? Eh. Ehe.
Lakini sasa kutokana na majira yanavyobadilika, mtu anaendelea kugundua kitu, ndio maana maisha zikazidi kuona mepesi. Lakini kama zamani maisha yalikuwa yanaendelea kama kawaida.
Kasema maisha yamekuwa nini? Mepesi.
Pesa.
Manake ndio maana nikasema isingekuwa hivyo ingekuwa magumu.
Ngumu sana.
Nataka kufahamu vitu gani vya teknolojia tunavitumia sana majumbani. Kina mama naomba tuambizane.
Teknolojia imeleta maendeleo.
Ndio vitu gani vya teknolojia ambavyo tunavitumia?
Kwa mfano kama simu, TV,
Simu, dada, TV, magari, wengine,
radio,
Basi.
basi, redio, friji, yani vitu
radio.
Ving'amuzi,
ving'amuzi, baskeli.
Baskeli mbona msemi?
boda, pikipiki.
Basikeli
Eti anasema baskeli mbona hamsemi wakati yeye ndo anatakiwa aseme.
TV. TV tunatumia TV.
Kuna pikipiki,
Vifaa vya usafiri vyote.
kuna maita anavyosema Masai ya.
Sasa
Mwisho wa siku sisi tunafahamu hichi ambacho tumekiongea, lakini tupate maelezo mengine kuhusiana na lugha yetu ya Kiswahili inavyotumika katika swala zima la teknolojia. Twende kwenye zamandani.
Tunasema teknolojia ni mfumo yani ambao unatengeneza mashine na mbinu yani kwa njia mbalimbali. Ya tuseme mara nyingi yani ikishakuwa teknolojia, yani ikishakuwa mfumo, lazima iwe kwa lugha ya kinani ya kigeni, sio Kiswahili, ambayo iko tuseme iko kibiashara zaidi ni lugha ya wenzetu ya kigeni. Kiswahili bado tujawa kibiashara zaidi. Niseme yani Watanzania wengi tuseme lugha ya wenzetu inatushinda. Hasa unakuta mara nyingi kwenye mitandao kama Facebook. Sasa hivi lakini wameleta kuna za Kiswahili. Mara nyingi watu wengi hatujui lugha ya Kiingereza. Hasa unakuta ni mara nyingi hatuingii kwenye mitandao. Lugha ya Kiingereza ni biashara. Imezunguka ni dunia nzima. Kwetu hapa Tanzania bado hatujawa kusema tuweke tovuti zetu za Kiswahili bado sana. Ya simu zipo hadi sasa za Kiswahili, una seti kwa Kiswahili. Hata kompyuta ndo sasa hivi kuna masomo huko primary inaitwa TEHAMA. Kiswahili kwa kweli bado sana. Watu bado hatujawa English na tunani na inatupiga chenga. Maana sidhani kama hii somo la TEHAMA lina miaka hata mitatu. Sina uhakika sana kivile. Kwa sababu teknolojia ni ambao tunasema ni mfumo ambao unaweza ukagundua kitu. Sasa kuna vitu vingi ukiangalia kama kwenye mtandao, kwenye tuseme kwenye mtandao unakuta ni kwa Kiingereza. Sasa kwa Kiswahili unakuta bado tuko nyuma sana.
Haya, mimi na wewe tu hapa naweza nikasema tunawasiliana kwa namna moja au nyingine ni kwa sababu ya teknolojia, lakini kifaa ambacho kinatumika kila nikiangalia hapo, kila kitu kimeandikwa kwa Kiingereza. Sasa settings zake zote manake ni za Kiingereza. Hapo ndio tunarudi kwenye lugha.
sasa hiyo setting hiyo umesema kwa Kiswahili nasema
Kwa Kiswahili haya Masai, sasa na wewe usinipe mtihani kidogo. Japo mimi huwa nakuuliza maswali.
nikupata leo.
Jamani, tunakubali kwamba teknolojia imekuja kwa ndege. Uongo?
Kweli kweli.
Vimeletwa vitu na mzungu na Wachina na kina nani, ndio wao wenzetu ndio wagunduzi wa mambo mengi. Japo Tanzania na sisi sasa hivi ama niseme Afrika, kuna watu wanagundua, lakini baada ya kuwaona wenzetu wanagundua sana.
Lakini sana wao wakitengeneza hawajui kwamba kuna Waswahili kule Tanzania, tutengeneze vya Kiswahili. Hakuna. Nani anajua kwanza Kiswahili kule? Wenyewe wanatengeneza kwa lugha zao, na ndio njia mojawapo ya kufanya nini? Ya kukuza na wenyewe lugha zao.
Lakini tunawakomesha.
Tunawakomeshaje?
Nimekuta pale Chalinze inachongwa mbao inaitwa ngusi kama ile ya kuchonga kule inafanya hivi. Sasa nani inafanya ifanye hivi na inawekwaje? Mzungu inapata kizunguzungu inatazama ile.
Ndio teknolojia hiyo. Nani ashakutana na mtu ameshindwa kutumia kifaa chake cha teknolojia kwa sababu ya lugha?
Hata mimi
Bwana, nilinunua simu. Simu. Sio nikakaa nikasema ngoja kwanza nitafute Kiswahili. Umeona?
Kwenye simu.
Nikatafuta mimi nikaingiza kwenye Kiswahili. Kwenye kutafuta maji, kwenye kutafuta nani sasa miito hiyo. Milio. Kila nikiangalia maneno sielewi, nikaona Ya Kiswahili.
hayo ya Kiswahili.
Na kutoka kule kurudi
nikaona hapa sasa. Huyu tena kwa mtihani. Kutoka pale kurudi huku. Nikaanza sasa ule mfumo wote nishafanya, nishapoteza. Ina maana kuna machache sana ambayo nagundua, lakini mengine siyagundui.
Na mimi pia ilikuwaga hivyo hivyo. Yaani nilivyonunua simu nimekuta maneno ambayo hata siyaelewi.
Maneno ya lugha gani?
Yaani lugha hata ya Kiingereza si kini, yani hata sema kwamba si niongeeje. Umeona? Sasa kila nikijitahidi kufanya hivi nashindwa. Yaani hata kutoka hata muziki ile nimeweka memory card nifanye hivi nimeshindwa.
Ukafanyaje sasa?
Nikabidi nitafute mtu na mimi anisaidie hivyo hivyo.
Na huyu kaka kashasema pia hata Kiswahili ukigeuza kwenye
simu
kwa sababu yani kwa sababu tumeshazoea, yani zile simu zinazokuja zote zinatumika kwa Kiingereza. Ina maana pale utakapogeuza kwenye Kiswahili lazima ushindwe tu.
Na Kiswahili tunachotumia sisi huku mtaani kiko tofauti na ambacho wameandika mle kwenye nani, kwenye simu. Na hisi kile cha kwenye simu ndo original kuliko hiki cha ndo fasaha.
Kiswahili fasaha kile.
Kile ndo Kiswahili fasaha, lakini hiki tunachoongea sisi sio
sio
fasaha. Kiswahili.
Ndio maana watu tunachemka.
Shuleni tunatumia muda mwingi sana kusoma. Sawa. Lakini tunavyosoma hatusomi kile Kiswahili cha ndani kama alivyosema kaka hapo. Kwa hiyo tatizo lipo kwenye mazoea. Umeona? Hata mitaani huko. Umeona? Unaweza kuandika bwana marufuku kukojoa hapo. Sawa, mtu akafanya kusudi akakojoa. Lakini ukiandika Kiingereza, umeona mtu aliyeka mkazo, hapa kweli hapa. Umeona bwana, ataogopa. Kikubwa hapo kinachomata ni mazoea. Kama mimi nimeshaizoea simu yangu natumia Kiingereza. Sio kwamba najua sana Kiingereza.
Ni kuzoea tu,
kuzoea. Unajua kabisa nikienda pale mimi napata kitu fulani.
Hata huko kwenye mabenki, kwenye wapi, kwenye nini?
Mazoea.
Ni mazoea tu ya lugha, lakini utakuta kwamba ile lugha niliyoizoea mimi sio kama shuleni nilisomea hiyo.
Sasa ni mbinu gani ambayo tunaweza kutumia ili vifaa vya teknolojia itumike lugha yetu ya Kiswahili na sisi
tutafika kula, lakini sio kwa sasa hivi yani. Kwa sababu itachukua muda, kwa sababu unakuta leo kama sisi tunapigana labda sekta kama udaktari, wenzetu kule mambo ya sayansi wanaangalia waunde vitu gani, sisi ndio bado tuhangaika na madaktari huwa kuweza kutibu binadamu, wakati wenyewe kule unakuta washajitosheleza hadi wanasambaa katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo sisi yani kuna vitu ambavyo vitachukua muda sana mpaka tufikie hatua, kwa sababu sisi tukuagizia kwamba tutenge bajeti ya kuagizia bwana tuchukue kitu fulani tupeke China watutengezee kwa lugha yetu sisi, itakuwa bado sana.
Kwani akiandikwa hata Kisambaa.
Kisambaa sio lugha.
Jamani, tufanye nini sasa?
Sio hilo kabila.
Ni lugha ya taifa.
Kisambaa sio lugha.
Inaandika yake lugha ya taifa.
Lugha ya taifa.
Lugha ya taifa.
Sio Kisambaa la Kimasai.
Simu kama simu ina mifumo mingi, sawa. Na tunasema Kiswahili ni kigumu kwa sababu kwamba tukienda kwenye mfumo wa simu, mfano kama simu yangu nitasema tu nicheze nayo hapa nirudi kwenye Kiswahili, sawa. Nikiteleza kidogo, nikisema nirudi tena kwenye menyu, sawa, nitashindwa kurudi kwenye Kiingereza. Na matokeo yake nimtafute mtu au nitafute simu tena kama hii, sawa, nitafute menyu afu ndo nianze.
ama utoe beti,
Sasa cha kusema vipi ni sisi wenyewe, sawa, sisi wenyewe, sisi kama sisi, sawa, kuzoea Kiswahili inatupasa sisi wenyewe tuizoee simu, sawa, kwamba unapokwenda kwenye menyu ya Kiswahili unapokuta neno fulani hili la Kiswahili basi lielewi,
sio simu tu, hata kompyuta.
Hata kompyuta ulielewi, lakini ni Kiswahili.
Masai.
Sasa lile ni wewe mwenyewe unatakiwa ufanyaje, ulizoee kama ulivyozoea kwenye nini, kwenye lugha ya Kiingereza. Umeona kwamba usiikimbie ile lugha yako ya Kiswahili, usiogope. Sawa. Sasa tafuta mbadala kwamba nifanye nini nilijue hili neno musadarati. Ni nini musadarati? Umeona bwana, unatafuta unajua.
Sasa yani kuna vitu ambavyo lugha Bado itakuwa ngumu na penyewe hata ukua Tanzania. Kwa sababu kila mtu atakuwa anaongea, mtu anamaanisha kivyake.
Kwa hiyo Kiswahili bado kitakuwa kigumu tukihamisha kwenye teknolojia.
Itakuwa vigumu.
Kweli kabisa ndugu zangu wa Tanzania,
Hakiwezi kuwa kigumu bana.
Kiswahili hakiwezi kuwa kigumu.
tujivunie lugha yetu.
Hakiwezi kuwa kigumu.
Tuchukulie tu mfano kama Uswahilini tunapokaa, kwamba mtu kuna baadhi ya watu wakiamka asubuhi, "Oe mwanangu vipi? Ah, baridi tu. Ah, poa, shega, shwari, fresh."
Fresh. Tuamshe.
Umeona? Sasa ukiingia katika Kiswahili hivyo vitu havipo.
Haukuti maneno hayo.
Vipo, lakini kuna sehemu zake za kuzitumia. Sasa mimi kama mimi nimezaliwa hapa Dar es Salaam na mpaka dakika hii hapa na miaka mingi. Umeona bwana, lakini huwezi kunikuta naongea kile Kiswahili cha kijiweni.
Fasaha
Sawa. Kwa hiyo wewe mwenyewe ukitaka kujua Kiswahili utajua. Sawa. Kupitia simu yako, sawa, kupitia maongezi, labda umekaa na wazee, umekaa na vijana. Sio sababu kukaa na vijana au nani kijiweni wanachokiongea wao, basi na wewe ukichukua ukiweka kichwani uende ukaongea na baba yako. Ah, baba vipi? Poa baba.
Baba inakuaje?
Umeona? Ah, faza vipi?
Swali.
Hamna. Ya kijiweni unaacha kijiweni.
Shua vipi mshua?
Umeona bwana? Na yale uliofundishwa kwa maadili, sawa, ya nyumbani unaendelea nayo hayo hayo.
Haya, sawa Masai, umeona ni kwamba mimi ambacho nimeipata kutoka kwa ndugu zetu katika michango yao ni kwamba yawezekana Kiswahili kikatumika katika ili tuweze kutumia teknolojia kwa lugha ya Kiswahili, lakini sasa sisi wenyewe ndo wamesema kwamba lugha tunayotumia sio ile ambayo inapaswa.
Sana. Ndio. Ndio.
Umeona, kwa hiyo tunajirudisha nyuma wenyewe na mambo mengi sana ambayo wamechangia.
Kiswahili
Mwisho wa siku teknolojia lazima tutumie, lakini na lugha yetu lazima
wa ina ndio sasa ina epate. Lakini sasa makati ya
Natakiwa tununue simu za tochi, maana ndio tuna Kiswahili fasaha.
Yaani cha msingi hapa.
kupandisha hii lugha, makati ya kupandisha hii lugha yetu hivi kwenye teknolojia lazima tuangalie kwanza. Watu wanafuruga Kiswahili. Unasikia mtu ana mkubwa saidi yake, lakini yeye anamuita, niambie mwanangu, kuna mtoto mkubwa hivyo tangu ameanza lini kuwa na mtoto mkubwa hivi? Kiswahili baridi, makati joto hivi. Unasikia mtu anasema baridi.
Hapo
Lakini na Kizungu naye ina hiyo maneno, mtu anamuita mpenzi yake baby, makati anamuitaje
Eh, baby.
utasikia niambie babu, babu vipi?
mtoto, makati yule ni mtu mkubwa.
Unasikia babu vipi kati kijana?
Tembelea ukurasa wetu wa Facebook, toa hoja yako hapo. Kama na wewe unaona kama Kiswahili unaweza kutumia ndimu ati ndimu mbinu wowote ili iweze kuingia kwenye teknolojia itumike, weka hapo, andika hapo.